Aza Media, burudani katika habari.
Natumaini haujambo mpenzi mtazamaji wa Aza Media, natumaini pia uko salama salimini kabisa. Karibu tujifunze namna ya kufanya maombi ya kazi za ukarani na usimamizi wa sensa ya muda mfupi, na ni kwamba mfumo huu uko kama ifuatavyo. Twende tukatazame namna ya kujaza fomu mpaka kufikia hatua ya kupakua hiyo fomu. Mimi nimekushafanya tayari na wewe natumaini pia utakwenda kufanya hatua hizo ambazo nitakuelekeza. Sasa twende tukatazame namna hii. Fomu iko namna hii, muonekano wake ni huu ambavyo unaweza ukaona. Haya ndo maelekezo muhimu, lakini pia jambo la kwanza, soma tangazo la ajira kwa umakini kabla kutuma maombi. Hakikisha taarifa zote unazojaza ni za kwako, lakini pia namba ya simu itatumika mara moja tu, na hakikisha unajaza namba ya simu ambayo haijatumiwa na mtu mwingine kufanya maombi ya ajira. Lakini pia hakikisha kwamba barua pepe au email unaotumia ni ya kwako na inafanya kazi. Barua pepe itatumika pia mara moja tu. Lakini baada ya kutuma maombi, pakua fomu namba 1 ili ikajazwe na wadhamini pamoja na viongozi wa serikali wa mtaa na eneo ambalo utafanyia kazi hiyo ya ukarani. Lakini pia jina la mtumiaji na nywila vitatumwa katika barua pepe au email iliyojazwa hapo juu. Dondoo namba 3 hiyo uko ndani baada ya kuwa tumekwisha kujaza fomu. Lakini pia ili kukamilisha maombi yako, tumia barua pepe na nywila uliotumiwa na ili kupakua fomu namba 1 iliyosainiwa. Twende moja kwa moja tukatazame namna ya kufanya, namna ya kuomba ajira kupitia mfumo huu wa kutoka kwa TAMISEMI. Kwanza kabisa unaenda sehemu ya kwanza, utaandika jina lako la kwanza. Ukiklik jina lako la kwanza hapo utaandika na jina lako la kati, mwisho wa siku utaandika jina la ukoo. Hapo chini utaandika namba yako ya simu kama inavyoonekana. Utaandika pia barua pepe na tarehe yako ya kuzaliwa. Kwenye tarehe ya kuzaliwa, ili iwe rahisi, unakuja unaminya batani hii, itakuletea hapa kwamba uangalie ni mwaka gani ambao umezaliwa, mwezi, siku na tarehe ambao umezaliwa. Kwa mfano hapa inaonyesha watu kuanzia mwaka 2004, na maana hawa ndio watu ambao wana miaka 18 na kuendelea. Unaweza ukarudisha nyuma kwa mfano tu labda tufanye mimi nimezaliwa mwezi Mei, alafu tarehe 4 na minya tarehe 4 hapa. Nikishaminya tarehe 4 itakuja itajijaza moja kwa moja hapo kwamba ni mwaka 2004 tarehe 5 mwezi wa 4 ndo ambao nimezaliwa mimi. Sasa hapo pia itakuwa imejiweka hivyo. Kiwango cha elimu uliofikia utakuwa unaminya kwenye vialama vya mshale hivi vilivyoonyesha kushuka chini, vilivyoonyeshwa kwa kushuka chini, kwamba elimu hapa unaminya kwamba ni elimu gani uliyofikia, na itakuletea option kidato cha 4, cha 6, mafunzo baada ya sekondari. Mafunzo baada ya sekondari inamaanisha kwamba ulimaliza form 4 ukajiunga na elimu zingine, kwa mfano kama VETA na elimu hivyo. Lakini pia elimu ya chuo kikuu ndo kama hivyo, kama una degree au una elimu yoyote ile unaweza ukachagua. Mimi hapa naweza nikachagua labda kidato cha 6, inakuwa imejiandika hivyo. Namba yako ya mtihani wa kidato chako cha 4 hakikisha kwamba unaandika kama inavyoonekana hapo. Lakini pia ukishaandika ile namba yako ya mtihani kidato cha 4, hakikisha unaandika na mwaka uliomaliza. Hakikisha unaandika na mwaka uliomaliza kidato cha 4 ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa. Lakini pia nafasi ya kazi unayoomba hapa unachagua, unaangalia nafasi ziko tatu. Moja, karani wa sensa; mbili, msimamizi wa maudhui; tatu, msimamizi wa tehama. Napenda nikushauri kwa msimamizi wa tehama hapa lazima uwe na cheti cha mafunzo ya tehama ambao unakuwa umeyapitia. Lakini msimamizi wa maudhui pia cheti cha tehama sio muhimu sana. Lakini kwa karani wa sensa pia cheti cha tehama sio muhimu sana. Unaweza ukachagua hapo kwamba wewe unatamani kuwa msimamizi wa tehama, lakini kule chini kwenye vyeti pia itakuhitaji uwe na cheti cha tehama kama umeweza kujifunza. Tehama ni nini? Ni mafunzo ya kompyuta. Unaweza ukawa unanielewa vizuri kabisa. Nazungumzia hapo IT ambao wanauelewa mzuri kuhusiana na swala zima la kompyuta. Mimi nachagua karani wa sensa. Na unakuja kuangalia hapa uzoefu wa kutumia simu janja au kishikwambi, nazungumzia smartphone. Sasa smartphone wewe umetumia kwa muda gani? Mimi napenda nikushauri tu, unaweza ukajaza kwamba wewe ni zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu ukisema chini ya mwaka mmoja pia hili pia nadhani tutakuja kuliangalia huko kwamba Ni vigezo vipi ambavyo mtu lazima uwe navyo. Lazima pia unaweza kutumia simu janja kwa muda mrefu, kwa unaweza kaandika kwamba mwaka mmoja au zaidi. Lakini pia hali ya ajira unaofanya kwa sasa, umejiajiri. Ukishaminya tu hiyo button, utaangalia hapo itakuonyesha kwamba ni mwajiliwa, amejiajiri au huna ajira. Kwa utachagua wewe. Unaona, mimi nakwambia, mimi hapa najichagua kwamba nimejiajiri na nafanya kazi yangu. Baada ya hapo utaandika namba ya NIDA kama ilivyoandikwa kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Kama huna, basi inaweza kuwa pengine ni njia moja wapo au nyingine kwamba unaweza kuwa umefeli kwa namna hiyo. Lakini kisha kwamba unapata NIDA ili uweze kuweka mambo yote sawa. Unaandika namba ilivyoandikwa kwenye kitambulisho chako cha NIDA. Baada ya hapo kuna nafasi hapa chini inaendelea, inasema kwamba chagua sehemu utakaofanyia kazi. Hapa tuwe makini sasa kunifuatilia, uwe makini kunifuatilia hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, mkoa gani unataka kwenda kufanya kazi? Naweza nikachagua mfano. Nachagua mimi nataka niende Arusha. Nipo Arusha. Nachagua wilaya gani? Wananiletea moja kwa moja Karatu, hizi ni wilaya. Kuna Arusha, wilaya ya Arusha, kuna Karatu, kuna Longido, kuna Meru, kuna Monduli, kuna Ngorongoro. Mimi nachagua kwenda Longido. Baada ya hapo halmashauri nikishachagua itaniletea hapa halmashauri ya wilaya ya Longido. Sawa. Baada ya hapo kwenye jimbo hapa, yani ukishakuwa umejaza kule moja kwa moja taarifa zako zitakuwa zinaonekana, itakuwa ni rahisi sana kuchagua. Unachagua jimbo la Longido hapo hapo pia. Kwa vyote utakuwa unavikuta hapo, haina haja ya kuanza kuandika kwamba pengine uanze kuandika kwa maneno au nini au ujieleze sana, hapana. Wamerahisisha TAMISEMI kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata njia rahisi ya kuweza kufanikisha. Sasa tunaweza tukaangalia hapa kwamba eneo ambalo linafuatia hapo ni eneo la kujaza kwamba kuna sehemu moja inaitwa Endowment, lakini Inja Neighbor, lakini Ketumbeine na Longido. Mimi hapa nitachagua sehemu moja hapa ni ya Longido, yani ni wadi tarafa. Hizi ni tarafa ambazo zipo katika jimbo la Longido. Sasa kata au shehia ambako unatokea ni kata gani? Najua haya mambo mnaelewa. Kuna tarafa, kata, kijiji au mtaa. Mimi nachagua kata, shehia au kata ninayotokea. Natokea kata na Kimokoua. Kwa hiyo nikishachagua hapo ndizo kata ambazo zinaonekana huko kutoka kwenye fomu hii ya TAMISEMI. Lakini pia kijiji au mtaa nikishachagua hapa basi naweza nikaandika kwamba mimi natokea kijiji gani au mtaa gani. Umeona? Hapa ni sehemu ya muhimu sana kwa sababu ndipo hapo ambapo utakwenda kufanya wewe kazi. Baada ya kuwa umeshamaliza kujaza, umeshaandika hapo, kitakuja kijiji na mtaa, ukachagua hapo ni mtaa gani unatokea. Sehemu B ambapo hapa sasa ni taarifa za wadhamini. Unaweza ukaandika wadhamini ambao wapo na wahitaji, majina matatu ya mdhamini wa kwanza, lakini pia email ni ya muhimu sana. Tambua kwamba hii barua haiwezi kwenda kama mtu hana email. Haiwezi kuacha yani kibox chote hapo, hakikisha kwamba vibox vyote unavijaza, hauachi hata kimoja. Baada ya hapo unakuja pia kwa mdhamini wa pili hivyo hivyo, na namba zake za simu na barua pepe yake pia unaiandika. Baada ya kuwa umeshamaliza, unakuja kwenye vyeti sasa, viambatanisho. Hii ni sehemu ya mwisho ya kuambatanisha. Ili kuambatanisha, unaona kuna sehemu hapa wameonyesha kibox cha blue na file. Unaminya kwenye hiki kibox cha blue namna hiyo. Ukishaminya kitasoma, unaangalia kama unavyojilani, unaweza ukavipiga picha ni wewe, lakini vinahitaji viingie kwa mfumo wa PDF, sio kwa mfumo wa picha. Mimi ninakuja ninaingia kwenye kudownloads hapa. Kwenye kudownloads hapa ina maana nitaingia moja kwa moja ndani ya simu ili niweze kuvitoa hivyo vitu. Ukishaminya hivyo, unaangalia wapi dokumenti zako zipo. Wapi dokumenti zako zipo. Kwa pale zilipo dokumenti zako ndipo hapo unapoingia, utaklik, alafu baada ya kuwa umeshachagua hapo unakijaza, kitakuja kitakaa hapo. Baada ya hapo unakuja kuangalia cheti cha kuzaliwa. Cheti cha kuzaliwa pia utaingia kama hivyo ambavyo nimekuelekeza, utaweka hapo kwenye hilo faili, ukishaingia unaweka. Lakini sehemu ya mwisho kama nilivyokuambia kwamba kitambulisho kingine, mfano cheti cha TEHAMA, taaluma ya TEHAMA na kadhalika.
Hivyo navyo inatakiwa viingie kwa mfumo wa PDF. PDF ni nini? Una cheti chako, nenda library au stationery, unakiskani, unamwambia kwamba kuskanie, akisha kiskani anakiweka kwa mfumo wa PDF. Baada ya hapo ndo unakiweka kwenye simu yako. Unaweza ukaapply kwa kutumia simu au kompyuta. Ukishaviweka kwenye simu au kompyuta, ndipo hapo na viupload. Ukishamaliza unatuma maombi, unakuja kwenye button hii ya kutuma maombi. Ukishatuma maombi itakuletea form ambayo itatakiwa wewe uende kuiprint kama ambavyo maelekezo anazungumza. Ukishaenda kuiprint hiyo form, utaipeleka kwa hao watu ambao wewe unahitaji kwamba wazisaini kama vile ambavyo nimekuelekeza mara ya kwanza pale. Kama unakumbuka, nimekuelekeza kwamba kuna sehemu ya kusaini wadhamini ambao ni wawili pale na email zao pamoja na dole gumba zao, wakisha saini. Lakini pia inatakiwa upeleke kwa mtendaji wa mtaa, kata au mtaa ili waweze kusaini hiyo fomu. Alafu mwisho wa siku ukishafanya hivyo unairudisha ili waweze unarudi nayo unakwenda tena kuiscan. Na kwenye hiyo fomu ambayo utakuwa umedownload, nyuma kule kutakuwa na sehemu ambapo inaonyesha kwamba huyu mtu ameajiliwa au hajaajiliwa. Kama umeajiliwa pale, itatakiwa ipeleke pia kwa bosi wako akaijaze nafasi uliopo, lakini pia kitengo lichopo, umefanya kazi kwa muda gani pale, na atatia saini yake na kuweka muhuri. Chini pale ndipo ambapo atajaza taarifa mtendaji wako ambako unatoka. Baada ya hapo, ukishakuwa umejaza, hakikisha kwamba hauiachi fomu hapo, unarudi nayo kwenda nayo tena stationery kwenda kuiskani kwa mfumo tena wa PDF. Ndipo hapo unarudi tena kwenye simu yako unatuma kupitia linki hii ya TAMISEMI ambayo wameitoa, ili uweze kuwa umekwisha kutuma maombi tayari ya sensa. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Hizo ni hatua fupi za kutuma maombi ili uweze kupata kazi ya sensa. Endelea kufuatilia channel hii ili uendelee kuwa kwanza kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutufikia.